Ikiwa leo ni siku ya sikukuu kwa maana ya siku ya Eid al-Hajj, kuna taarifa ambayo imekuwa sio nzuri sana. Kama ambavyo unajua watoto wengi huwa wanatamani kupendeza katika masiku haya ya sikukuu, ikiwa ni pamoja na siku kama Christmas, sikukuu ya Pasaka, sikukuu za Idi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni siku ambazo watoto wako wana furaha zaidi ya masiku mengine, tunaweza tukasema. Sasa hii imekuwa tofauti sana huko mkoani Dodoma baada ya mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 13 Zamada Jafari, mwanafunzi wa darasa la 4 katika kijiji cha Ikengwa wilaya ya Kondoa mkoa wa Dodoma, kufariki dunia baada ya kujinyonga kwa kutumia mtandio mama yake, chanzo kikiwa ni kukosa nguo za sikukuu. Tukio hilo limetokea Juni 27, 2023 saa 10 jioni, ambapo babu yake alijaribu kumuokoa lakini usafiri wa kumpeleka hospitali ulikosekana. Hivyo alifia nyumbani na mwili wake umezikwa jana tarehe 28 Juni 2023. Sasa wazazi wa marehemu pamoja na uongozi wa kijiji umeweza kuzungumza na baadhi ya waandishi wa habari kuhusiana na hilo tukio, na baba wa marehemu ameweza kusema, siku ya tukio nilikuwa mnadani ndipo nikapata taarifa hizi, lakini wadogo zake wanasema dada alisema atajinyonga maana hajanunuliwa nguo za sikukuu. Ni kweli tulikubaliana kwamba nitamnunulia nguo za sikukuu, lakini pesa hazikutosha. Mwenyekiti wa kijiji hicho Ijumaa Mohamed amewaomba wazazi pindi mtoto anapokuwa na uhitaji na mzazi ana uwezo, basi asisite kumsikiliza ili kuwapa watoto furaha, huku akisema watoto hawapaswi kuchukua maamuzi ya namna hiyo kwa kuwa hali ya uchumi kwa sasa ni ngumu na nguvu kubwa inaelekezwa katika chakula. Sasa hiyo ni kauli ya mwenyekiti, lakini pia kauli ya mzazi wa marehemu Zamada Jafari ameweza kuzungumzia swala hilo. Nini mtizamo wako? Vipi huko kwako kuhusiana na sikukuu? Mtoto wako amependeza ama na yeye bado yupo katika hali ya kufanya maamuzi magumu? Niweke comments kwenye comment section hapo. Mimi ni Voice of Siraj na hii ni Mwendokasi TV.